Haleluya. Nampenda Yesu, ni Kristo na ni Mwokozi wa maisha yangu. Nimeokoka na ninahubiri nikiwa nimeokoka. Huyu Yesu aliniita nikiwa mdogo sana. Hata saa hii nasema mimi ni mdogo, maana wale wakubwa hawawezi kubali kupelekana na Yesu, lakini wale wadogo sana kwa Yesu wataweza kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno linasema hivyo. Kwa hivyo ni lazima tufanane na Yesu kama vile Mungu alimfananisha na sisi. Yaani akamchagua ndio alete injili ya Roho Mtakatifu, ndio na sisi tufanyike kuwa watoto wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo Mungu akachagua mwana wake wa pekee Yesu Kristo ndio alete injili ambayo ina nguvu katika dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni jambo gani linaweza kukutingiza mahali popote ulipo. Unaweza kuwa pengine hauna mtu ambaye anaweza kukusaidia katika ile shida unapitia. Ninakuja kukuambia usisunguke, kaa na Mungu. Hii ni wakati ambao tunaelekea, ambayo ni wakati watu wanaweza potea wasipoangalia. Unasikia vile nimekuambia ya kwamba usipoangalia vizuri umpende Yesu. Unajua kujiangalia ni kusema aje? Mimi ninakiri kwamba Yesu ndio njia zangu. Mimi ninakiri kwamba Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Huyu mtu hata kama kutakuja na milima maponde, ya kwamba aesi huyu Mungu mtu ako na kila kitu. Maana kuna kitu ambacho ukiwa nacho uko na everything. When you carry the Jesus Christ kwa maisha yako, hauwezi ona ya kwamba umepoteza maisha yako. Mi wakati niliokoka nikiwa msichana mdogo sana. I was in standard 3. Na wakati huo nilikuwa ninaona maisha makiwa magumu sana. Nilikuwa mtoto. Maana babangu ndio alikuwa anahubiri, lakini nikimsikiliza nina hiyo kitu inani deep my heart. Na nikapenda kusikiliza neno ambalo babangu alikuwa anahubiri sana sana. Kilini, mkiri kwamba ufalme wa Mungu uko karibu kukuja. Na kila mtu ana matunda yale amepanda na ile atafuna. Na babangu alikuwa anapenda kunihubiria sana. Niliokoka nikiwa in fact msichana mdogo sana. But I love God. Maana najua kule amenitoa. Bwana Yesu asifiwe. Nimemuona. Maana kuna watu saa hii waliokoka wakakuja wakarudi nyuma. Lakini nimekuja kukuambia wewe ulirudi nyumba, rudia Mungu. Mungu anakuhitaji. Anasema ya kwamba katika Matthew 6 tusisunguke. Unajua Mungu akisema don't worry, fear not. Wakati neno linasema hivyo, maana neno ndio Mungu, na and the word was with God, and the word was God. And the word pale mwanzo chochote akijaumbwa already neno Mungu alikuwa ametayarisha. Maana alikuwa anajua kwamba after kutayarisha kila kitu mwanadamu atakuja na ndio atatumika katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu amefanya neno lake lipatikane kwa mtu yeyote atamwamini, atapotea, atapokea uzima wa milele. Na tuombe. Father, in the mighty name of Jesus Christ, tunakuja mbele zako. Ni siku njema umetupatia. Ni siku ambayo Baba tunaenda kusikiliza neno lako Yesu. Nami ninapopeana neno lako Yesu, mimi tu ni vyombo vyako Baba. Na ninaposambaza kwa watoto wako Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaomba Baba utubariki, maana umetuambia kwamba yeyote atasikiliza neno lako na alipende, wewe utapelekana na yeye na utamwacha, na ya kwamba ataurithi uzima wa milele. Neno ni taa ambalo linatumulikia mahali popote tunapoenda. Baba, tunaomba utumulikie siku ya leo kwa wale wako chini, kwa wale wanatafuta njia za kando.
Warudie njia zako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukaamini. Amen. Nikuambie kitu moja, wakati utakubali Yesu awe kimbilio na mwokozi wa maisha yako, na uulize who is Jesus Christ. Ukiangalia Mungu alikuja kwa sababu Mungu alichagua mwana wa pekee yake, mwana wa pekee Yesu Kristo, ni kwa sababu ya nini? Aliona kuna kitu iko ndani yake. Hivyo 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 ufalme wa Mungu utapatikana kwa wale wamtafutao, wale wanatafuta ufalme wa Mungu. Hii ufalme hautaacha mtu huyu. Maana neno linasema ya kwamba tutalipwa kulingana na matunda ile tulifanya nini, iko ndani ya moyo ya maisha yetu. Pengine ulipanda mabaya, ulipanda mazuri, utafuna mazuri. Ukipanda mabaya, na mabaya ni nini? Ni ya dunia. Unajua ya dunia inaisha, lakini neno la Mungu linapakia kuwa likuwa neno la Mungu. Ambapo wewe unanisikiliza na unanitazama, ninakuja kukuletea neno la Mungu. Ninajua Mungu yeye alileta ili neno lake ndio sisi tuliifuate, na tukifuata tutapata ufalme wake wa milele na milele. Maana Ezekieli 18 neno linasema ya kwamba pale verses 4, verses 3, 4 inasema na roho zote ni zangu, na roho ambayo inakosea ile yote si ya Mungu itakufa. Kwa hivyo kuna roho ambazo sitaishi milele na milele. Hata wakati utaona mtu amekufa, hajakufa. Kuna wakati wa dunia na kuna wakati wa kuishi milele na milele. Maana Mungu alituleta hapa duniani ndio tuzae matunda ya uzima wa milele. Sisi hatutakufa hata tukiishi duniani tuzeeke. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukiishi duniani wakati ambao tunaishi hapa duniani, kuna urithi ambao tumewekewa na Mungu. Mimi I love the word of God and I love God because he is my savior. Mimi napenda Mungu sana sana, maana ninajua kule amenitoa. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kule Mungu amenitoa. Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda huyu Mungu, which is sitaacha huyu Mungu, nitaishi katika njia zake. Who is the God? He is make the earth and the moon. Akaumba dunia yote na mbingu yote. Huyu Mungu kumheshimu ni njia, ni kumuonyesha utukufu, yani ni kumuonyesha sifa zake huwa sinaenda juu kule mbinguni. Lakini wakati utali ignore the word of God, utakuwa umedharau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kukuambia ya kwamba dakika hii, siku ya leo, those who love God, they are like Mount Sinai. Hawatingiziki wala wahangaiki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wimbo inaimba ya kwamba wakati Yesu alikuja aliteseka sana na akadharauliwa na watu kwa sana sana. Ni kwa sababu ya nani? Alikuwa analeta mazuri. Hata wakati wewe unaleta mazuri ya Mungu, si ati watu watakupenda, but kuna malipo ambayo tutalipwa, tutavalishwa taji kuonana na Mungu pale milele na milele. Kwa hivyo wakati unakaa hapa ukitenda mazuri, si ya bure. Na neno linasema siku ya leo, wewe mwenyewe unasunguka hapa duniani, fear not, usiogope, usisunguke, maana anaye kuwekea mazuri yupo na anaona. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu wetu huwa akawiwi, tukimuita anatuitika. When we call him, he answer us. He teach us. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kufundishwa na Mungu. Ukiangalia kitabu cha Isaia, Isaia anasema ya kwamba Na akatabiri akasema kwamba na Mwokozi atakuja kuleta kubadilisha. Kwa hivyo tumebadilishwa, tumewekwa wapya. Kwa watu gani? Wale wamemkubali Mungu. Kwa hivyo usiteseke pale ukisema ya kwamba Mungu alinyamaza, Mungu amepotea. Mungu yuko. The blood of Jesus Christ iko katika nini? Katika ni ufalme wa Mungu. Yaani iko katika roho zetu. Hatuwezi teseka, maana inatutetea kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tusie neno la Mungu, na nikwambie wewe ambao unaosema ya kwamba watoto wangu tuko karibu, tumepakia 1 month ama tumepakia masiku kidogo, mwezi moja ndio tufungue shule, Christmas watoto wataendewa nyumbani aje, ama Christmas itakuliwa aje? Ninakuja kukuambia Mungu neno lake Mungu linasema ya kwamba usisunguke, usijishughulikie. Mungu ako karibu na wewe na ako pamoja na wewe. Ni neno linasema hivyo. Hata mimi ni vyombo tu nakuletea neno lake. Mungu amenichagua tu nikuletee neno lake. Hata mimi ananiambia kwamba nisisunguke, nisijishughulikie, maana anaona na anajua na ananiwachia mazuri. Kwa hivyo hata wewe mwenyewe mahali popote ulipo, usitafute ya dunia. Worry not. Usitafute ya dunia. Dunia inaisha, lakini neno litaishi likiwa neno. Na tusome neno ambalo liko katika Matthew 6 verses 31. Msisumbuke pasi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Amen. Tukule nini, tunywe nini, tuvae nini? Ni neno linasema hivyo. Maana anayetuvalisha mavazi anatushughulikia. Na kama tunaye anayetushughulikia na ni Bwana Yesu Kristo, why are you worrying? Kwa nini nchi dunia yote ina worry? Kwa nini wale watu pengine wamepotea na njia? Mimi nakuja kukwambia tu toka kwa hizo njia, come to Jesus Christ. Maana anasema ya kwamba anakushughulikia. Fear not. Yeye ako katika utukufu wa Baba. Na yeye ni mkuu sana. Ukiangalia kujeruhiwa ambayo alijeruhiwa kwa sababu ya sisi, hakuna haja ya kufia. Maana watoto wako, mume wako, bibi yako, familia yako yote inashughulikiwa na Mungu. Mavazi ile watoto hao watavaa, hata hii mwezi, hata next month, hata next year, Mungu ana mavazi yetu, ako na maisha yetu. Kwa hivyo neno linasema, why are you fear? Why are you worrying? And I'm near you. Yani ako karibu na sisi. Maana wakati utaona ya kwamba ya dunia imekuwa mengi, utafute ile ndio pengine utafute mambo mengi, unateseka bure. Lakini when you come close the Jesus, near the Jesus Christ, Roho Mtakatifu atakuongoza katika njia zote. Na 31 ninasema ya kwamba kwa maana hayo yote mataifa yatafuta, kwa sababu Baba yenu na Baba yenu na Baba yenu, Baba wa mbingu, Baba yenu na anajua, Baba wa mbinguni anajua kuwa unahitaji hayo yote. Yaani neno linasema ya kwamba ni kwa sababu mataifa wanashughulika sana, lakini Baba yetu wa mbinguni anajua. Yaani hiyo ni kawaida. Mwanadamu anatafuta, lakini wakati tunatafuta hata Baba yetu akiwa juu mbinguni anayaona yote. Hivyo wakati tunasunguka sana tukitafuta nguvu zetu, tunavaa tujue ya kwamba Mungu wa mbinguni aliye alituumba hata kabla tujajulikana kama tutakuwa hapa duniani. Neno la Mungu linasema ya kwamba hayo yote anayajua, Anatushughulikia, yupo, ako karibu sana, anataka kuangalia aone tutafanya aje. Neno linasema kwamba kwa maana hayo yote mataifa aya uyafuata, kwa sababu Baba yenu na wa mbinguni anajua kuwa tunahitaji hayo yote. Kwa hivyo hata Baba yetu anajua tunahitaji yote, lakini tusisunguke sana, maana tunaye msaidishi na ndio Mungu. Kwa hivyo wakati tuna baba ambaye anatushughulikia, tusikue tunatafuta mambo ya dunia sana, ama tuwe tunajiuliza sana ni kwa nini, ni kwa nini na itakuwa aje, ama tuwe na stress mingi, ama tuwe na mambo mengi, ama tuwe tunakosana, ama tuwe tunakuwa nyumba zinapigana, ama tuwe yani tunakosana kwa sababu ya kitu kidogo, na tuna baba yetu ule anatushughulikia. Maana haujui kesho yako utaangukia wapi. Na eli kuangukia mikononi mwa Mungu, maana hapo hauwezi potea. Bwana Yesu asifiwe. Bali utafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote tutashidishiwa. Neno linatuambia kwamba first tutafute ufalme wa mbinguni, na tukitafuta ufalme wa mbinguni na hayo yote tunahitaji tutaipokea. Ufalme wa mbinguni nini? Ni kutafuta neno la Mungu, kukaa kwa Yesu, na hayo yote mengine ambayo tunaona ni magumu, Baba wa mbinguni atatushughulikia. Na eli kushughulikiwa na Mungu kuliko kushughulikiwa na dunia, maana ya dunia haiwezi ipata. Na ufalme wa mbinguni tutafute, tushughulikie na ufalme wa mbinguni. Maana wakati utatafuta ufalme, ndio uko na neno, uko na mwangaza, na uko na nini? Na njia ambayo ziko na utukufu wa Jehova. Na hao mengine iko nyuma yetu, hii tunaona ya kwamba ndio tunahitaji sana. Yesu anatushughulikia. Praise the living God. Ninataka kukuambia wewe mahali popote unaniangalia, Yesu anasema hiyo story uko nazo, hizo shida ziko kwa nyuma. Pengine ni mume wako alienda, pengine ni mke amepotea, ama nyumba amupatani, mumekosana, hakuna love, hakuna upendo. Maana neno linasema ya kwamba ukitafuta ufalme wa mbinguni, hata yule mke, yule mtoto, yule mume, kutapatikana relationship ya Mungu kati ya ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute neno la Mungu first. Na unaweza uliza ya kwamba kutafuta neno la Mungu ni aje? Mpokee Yesu awe mwokozi wa nini? Wa maisha yako, na ni salvation. Kwamba kili kwamba Kristo na mimi tuko marafiki. Ninaacha yote ya dunia. Mahali popote ulipo, unapoteza ya dunia unje ya dunia ukiacha kwa Yesu utakuwa rahisi sana kutembea na Yesu. Maana Yesu apendi mahali pachafu. Yesu apendi historia ya dunia. Yesu anapenda wale wako katika ufalme wa Baba. Praise the living God. Na neno linasema ya kwamba pasi msisumbuke ya kesho, kwa kuwa kesho inajisumbuka yenyewe. Yatosha kwa siku ya maovu. Yaani kila siku iko na ya ubaya yake. Kwa hivyo tusisunguke na juu ya kesho, kwa sababu kila kesho iko ni inajishughulikia yenyewe. Na unajua Mungu anasema ya kwamba kila siku iko na ubaya yake. Kwa hivyo wakati uta follow the njia za Mungu, hata maovu Yesu kukaribia. Hata siku ya maovu iwezi kukuona, kwa sababu you and Jesus Christ, you are all together with the Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni pahali wapi, sijui ni wapi uliacha njia za Mungu. Nimekuja kukuambia neno la Mungu linasema fear not. Mrudie Yesu. Usiogope na vile ulifanya, usiogope na kule ulipotea. Yesu ni wewe anakuita siku ya leo. Mkaribie na uokoke na umuamini. Na nikwambie kitu ingine, neno linasema hivi, na siongezi yangu mimi nimesema yale Mungu ameniambia nikuambie, amenituma nikuambie. Yote yanakusumbua kwa maisha yako, Mungu atakushughulikia. Maana Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio baba yetu, Mungu ndio mlinzi, Mungu ndio kimbilio, Mungu ndio tegemeo, Mungu ndio katika njia zetu. Hizi za duniani tulisipata na tutasiacha hapa, lakini neno la Mungu litaishi milele na milele. And those who walk with the word of God hawatakufa, wataishi milele na milele. Mi kuna siku moja my dad mwenye amenizaa alikuwa akihubiri ananiambia, na Rosemary alikuwa ananiita kajina kale ka mother tongue. Akaniambia Rose, na nikwambie kitu moja, ukimpenda Mungu utaishi katika ufalume wake. Na unajua babangu akihubiri kila wakati alikuwa anapenda kuhubiri na mimi sana sana. Ananiambia kwamba mtafute Mungu na njia na roho yako yote. Hata hivyo nikafundisha watoto wangu ni vizuri kukaa kwa Mungu. Tafuteni Mungu kwa roho zenu zote. Hata watoto wangu wale wote nawapeanga neno la Mungu, ninamwambia kwamba tafuteni Mungu kwa njia zenu zote. Na hayo mengine yote mnaona yakiwa mazito mangumu na yenye ieleweki, Mungu atamusidishia, maana yeye ndio mshindi kuliko washindi wote. Yeye aliumba mbingu na nini na nchi. He is the Word, and the Word was with him, and the Word was God. Kwa hivyo no one created the world, it is the Lord who give us the opportunity today to preach the word of God. And he will come to take those who are him, those who are him. Lakini si wale wote, si wale wanamuita Mungu. Kwa hivyo mtoto wa Mungu, mahali popote ulipo, let us focus the word of God. He is the creator God, He is the master God, and He is glory to the glory. He is the Lord who has given us everything we want. Kwa hivyo ukiwa pale na umekuwa ya kwamba umejiuliza, huyu mume alitoka kwa nyumba, mke alitoka kwa nyumba, huyu mtoto alipotea, Mungu ananiambia nikuambie anakuja anakushughulikia mahali popote ulipo. Unaona hii mzigo uko nayo ambayo unauliza nitaipeleka wapi? Mungu anasema hii mzigo ni don't worry. Why are you worrying? Ni neno linasema hivyo. Jesus alikuwa anafundisha wafuasi wake na ametufundisha kwa neno lake, maana hii alituachia ya kwamba ameenda kwa Baba na atarudi tukule meza moja pamoja na Baba na yeye. Si watu wote wale wanaendanisha na jina lake. Pale ni Matthew 26 hapo 28 ya kwamba nimeenda na nitarudi na tutakulania meza moja na Baba yangu pamoja na wale walifuata neno langu. Kwa hivyo kuna nini? Kuna kuishi milele na milele tukiwa hapa duniani. Kuna watu hata utaweza fikiria kwamba huyo mtu alikufa na hajakufa, roho yake iko hai. Na wakati ufunuo utafunuliwa wakamba Mungu wakati atapiga filimbi, wewe mwenyewe atakwambia hautakuwa na time ya kuambiwa kwamba neno ndio hii. Mungu atakuja tu, atapinga filimbi yake. Wale walimkubali Watavalishwa taji, wataenda mbinguni wakifurahia. Hawataenda with mng'ang'ano, wataenda tu wakishangilia, maana walifuata njia za Mungu. Kwa hivyo nimetaka kukutoa kule uko, utoke hiyo dunia uko hiyo hiyo ya dhambi, ukuje katika uwepo wa Mungu. Maana kuna mtu amefungwa sel, akafungwa jera kabisa na setani, ya kwamba usiokomeke maana hakuna Mungu. Lakini nimekuja kukuambia kwamba Mungu anakuhitaji na anaita wewe, anakuambia uachane na ya dunia yote, na anakuambia umukaribie. Maana chochote kile kinafanya uende mahali unaenda mahali ambapo hapapendezi Mungu, Mungu anasema ya kwamba ako na kila kitu. Kwa hivyo wakati utampea moyo wako, Yesu mwenyewe atakufumushisha mizigo yote. Come to Jesus. Nataka tuombe na wewe. Mungu ninajua anakupenda. Chochote ulikuwa umepoteza katika maisha yako, aidha ni wokovu, maana hiyo ndio muhimu sana. Maana ukipoteza wokovu umepoteza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipoteza wokovu umepoteza kila kitu. Eli kuwa na wokovu, ujazwe nini? Uzima wa milele, ukufuate, yani upelekane, yani uwe na umejazwa katika ufalme wa mbinguni, uko katika kitabu cha wale watapata taji ya milele na milele. Nataka tuombe na wewe, na najua Mungu atakuwa pamoja na wewe na Mungu ataenda kukushughulikia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni kwa sababu ya msikilizaji, ni kwa sababu ya mtu ambaye alikuwa amekata kauli ya kwamba amesikia ya dunia imemtosha. Baba Mungu wa Israeli, mkumbuke mahali popote alipo. Mungu wangu na baba yangu, wewe ndio mwenye hii kazi, wewe ndio unafumshisha watu wako, wewe ndio unashughulikia watu wako. Mimi ni vyombo vyako Yesu, shughulikia watoto wako Yesu, maana wewe ndio Mungu uko na neno la mwisho kuhusu maisha yao, Jehova Jire. Mungu, acha neno lako litubariki jioni njema ya leo. Neno lako Yesu litukomboe, neno lako Yesu litufufue, neno lako Yesu lituweke katika wakafu wako Yesu Kristo. Lord Jesus Christ, ni wewe rafiki yetu. Mtu huyu ameangalia hapa, mtu huyu anasikiliza hapa, huyu mtu anapenda neno lako. Baba, mtoe kule amefungwa na minyororo ya setani. Huyu mtu akiokoka siku ya leo, Yesu umwandike katika ufalme wako wa mbinguni. Yesu ni asanti, ni kwa sababu huyu mtu ameachana na vitu vyote vya dunia. Baba, ni asanti kwa kila mtu anayekusikiliza. Asanti Baba kwa kila mtu anatazama hii neno lako, maana hii ni neno, mimi tu ni vyombo ambavyo ni vya kusambasha injili yako Yesu. Tubariki tunapotii neno lako, tunaposikiliza neno lako, na ni katika jina liko na nguvu na uwezo tumeomba, nimeomba na nikaamini. Amen, amen.